Mfuatiliaji wa Snadareal TV, tukiwa bado tuko hapa Singida Travelers Complex, niko na mwalimu kama unavyomuona hapa, akapendeza kuanzia chini mpaka juu, amependeza, lakini atajitambulisha majina yake na kisha tutaendelea. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako labda unaitwa nani?
Naitwa Christina John Singano.
Okay.
Yes, ndo mwakilishi wa walimu vijana Singida DC na ndo mratibu wa hii Singida DC Teachers Connect.
Ngoja kwanza.
Yes.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante sana.
Labda shout out kwa mtu aliyekupendezesha kwa siku ya leo katika siku hii ya Singida DC Teachers Connect.
Thank Asante. Kwanza ni mimi mwenyewe nimedesign tu, nimewaza kwamba yani nimewaza ari ya hii sherehe ya leo, hii shughuli ya leo iweje, vibe yake ikoje?
Okay.
Basi nikaona nikivaa hivi nitapendeza.
Labda ngoja kwanza, ulivyopendeza hivi na siku ya leo ya Singida DC Teachers Connect inakupa hamasa gani?
Ne. Yes. Yes.
Kwanza ulivyopendeza, lakini pia umekutana na watu mbalimbali, hii inakupa hamasa gani?
Kwanza kabisa nafurahi kwa kuwa nimependeza, means nipo kwenye vibe ya shughuli yenyewe, lakini tangu mwanzo ambapo tulifikiria jinsi ya connect itakavyokuwa. Kwanza kabisa connect yetu tulihusisha kwa namna ya kukutana. Kwa hiyo kwa hali ya kukuta watu hivi, means ile kukutana tayari imeshakutana. Nina nini zaidi ya kushukuru?
Kwanza hongera sana, lakini nyuma ya t-shirt yako kuna maandishi, lakini mbele ya t-shirt yako hii uliyovaa umependeza, usisome ina maandishi.
Yes. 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 Yes.
Wewe unahisi ni kwa nini hayo maandishi yameandikwa hivi?
Kwanza haya maandishi sijavaa bahati mbaya. Yes. Sijavaa bahati mbaya na nimevaa hapo hapo tunarudi kutokana na vibe ya siku ya leo. That means nimevaa kuhusisha na hii shughuli ya leo kwamba kila kitu tunachokiona hapa kitakuwa poa.
Hebu yasome, wasomee, yasome.
Everything will be fine. Yes.
Mfuatiliaji wa Snadareal TV, nipo na Madam Christina. Anaonekana na vibe sana, sio tu vibe, ni kwa sababu siku ya leo imefana na ni kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Singida. Hakika walimu wameweka historia, sio tu kuja kukutana, lakini kukutana kwao kumewaletea hamasa, lakini pia burudani, bila kusahau kwamba siku ya leo mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Omar Dendego. Labda una yapi ya kusema kwa uwepo wa mkuu wa mkoa wa Singida katika tukio hili adhimu?
Hakika nimeamini kwamba kweli juhudi zinalipa. Mara kwanza tunawaza, mimi viongozi wangu pamoja na kamati nzima tunawaza juu ya swala hili. Kweli tuliliwaza kwa ukubwa, lakini hatukuwaza kwa ukubwa huu uliotokea. Imagine mkuu wa mkoa ametupa nafasi, hatukutarajia hii nafasi ya kutupa muda wote huu. Huyu mama ni jembe, mama yetu tunampenda, mama yetu ni bonge moja la mama. Sisi tunahakikisha kwamba sisi kama vijana, walimu wa vijana kwanza, kwa sababu tumeandaa hiki kitu, sisi kama walimu vijana hatutamwangusha kwa hili aliyotuonyesha leo kwa muda wake, lakini aliyotuahidi hatutamwangusha. Tunafurahi sana uwepo wake siku ya leo.
Lakini wewe imekuwa sio mara ya kwanza kukuona au kukutana katika matukio mbalimbali. Tangu mwaka juzi tunakutana katika makongamano ya kijasiriamali, lakini pia semina mbalimbali.
Yes. Yes.
Lakini umekuwa ni mwalimu kijana ambaye unajitolea muda wako, lakini pia kuhakikisha mnapokuwa pamoja na wenzako ama na vijana pamoja na watu mbalimbali, kuna vitu ambavyo wanavipata. Leo hii wewe umepata kitu gani?
Leo nimepata kwamba kumbe, kwanza nimejua kwamba walimu wanataka kufurahi. Yaani nimejua kwamba walimu sio tu kazi za kila siku za darasani, lakini walimu wanahitaji kufurahi, walimu wanahitaji kukutana, kubadilishana mawazo. Hapo unapoona hapa, ninauona kwamba kuna connection nyingi zimetengenezeka. Kwanza ni heshima kubwa kukaa chini ya mkuu wa mkoa. Hiyo ni furaha sana. Kila mwalimu ataka mimi siku hiyo ilikuwa mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa. Ni kitu kikubwa sana. Tumeunganisha walimu pamoja na viongozi wetu. Tumejiona kwamba ni sehemu yao. Kwa hiyo tunauona kabisa kwamba wao watatusaidia hata kwenye yale matatizo yetu ambayo tuna wasiwasi nayo, wao watatutatulia.
Labda kwa nini hamjawaza kuwaunganisha pia walimu na wanafunzi, yani iwe Singida DC Teachers and Students Connect, labda kwa ajili ya kupata burudani na wanafunzi pia.
Shukrani sana kwa wazo hilo, na hapa kwa sababu ni mwanzo na mwanzo wenyewe kwa kuwa umeuona, basi tunalichukua wazo lako na tutalifanyia kazi.
Asante sana. Lakini ni neno gani ambalo huwa unapenda kuliandika ubaoni mara kwa mara kwa chaki?
Kwa chaki hiyo napenda kuandika kwamba kila unachokitaka, kila ndoto unayoitaka inaweza ikatimia.
Na umewahi kuandika mara ngapi?
Mara nyingi sana huwa naambia wanafunzi wangu, kwa hiyo ninaandikaga mara nyingi.
Shukrani sana na karibu tena.
Asante sana.